Karibu Tuzo Online.
LIBASSE GUEYE MZARAMO.
Hatari.
Wema?
Kwema, mambo yanasemaje?
Uzima tele.
Tele kabisa. Wale
Hatimaye na nyinyi mmeanza kushusha vyuma.
unajua wale watu walikuwa wanataka tufate matakwa yao. Wanataka tufate matakwa yao.
Kina
Yaani wao wakiwa wanasajili na sie tufanye usajili.
Ah, okay.
Yani walikuwa wakifanya usajili wafanye, na actually kwa hali ilivyo kwa sasa mashabiki wa Simba walikuwa na pressure nyingi na ukimya, ukaona bana, au watusajili hivi na hivi, bwana, au watusajili.
Sasa huyu hapa kesho tu.
Kiukweli hamna mshabiki wa Simba asiyotaka matokeo mazuri ili akatambe. Sio wote unatuona tunataka matokeo mazuri ili mradi tukatambe, na hamna mashabiki wa mfano kama wa Simba. Simba imepitia wakati mgumu sana hapa nyuma sana, lakini tulivumilia. Ka unakumbuka sisi tulikuwa tunasafiri kila siku.
Nyinyi mna moyo wa uvumilivu sana.
Sio kwamba hatuumii, tunaumia. Unajua mtu mwingine anaweza kukaa kule nje ajui, anaweza kukwambia yule cha watu wanasafirishwa, kumbe hajui toba ilahi tunatumia hela zetu, hajui kabisa. Kwa hiyo ina maana lazima kwanza kilichopo tunakipenda. Yaani unachokaa kila muda Simba, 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 Simba. Kwa hiyo lazima ujitoe kwenye hii Simba uhakikishe. Huwezi kukaa unanungunika alafu ukasema niache, utakuwa unakosea.
Na MZARAMO hapo kwenye kuiacha. Kila nikipita kwenye peji ya Simba, posti yoyote inayopostiwa, watu wanasema hatuji uwanjani.
Unajua kwanza wana Simba waelewe kitu kimoja. Na hichi kitu kama watakuwa wanakifanya, mwisho wa siku watakuja kuchekwa. Kuna kile kipengele cha barua hatuji uwanjani mpaka nini, ulikiona kile kisichojulikana kaandika nani, alafu sasa watu wanakifata kile, akijulikani kaandika nani, kile kibarua wameandika Ngogwe.
Sio yenu.
Baadaye na wamekaa kimya tu, wanasubiria tufate yale matakwa yao, wawe tumeingia kwenye mfumo. We labda nikwambie Tuzo, kwenye Simba sasa hivi tunakwenda kugombea kuchukua ubingwa wa ligi, si ndio? Tukicheza michezo yetu yote.
Ambao mmekuwa mkizungumza kila mwaka kusema mnaenda kugombea.
Yes, sawa. Ligi iko mwanzoni, tuna mechi 5 sijui ngapi, si ndio? Tukicheza michezo yetu yote, si tuko nyuma ya pointi 2, lakini yule anayeongoza hatujakutana naye. Sawa sawa, anayeongoza hatujakutana naye, lakini aliyotusimamisha sisi, yule anayeongoza pia hajakutana naye. Unakata tamaa
Kwa hiyo wewe sio miongoni mwa
ukati tunakwenda kwenye kimataifa. Ukikata tamaa wewe unaisaliti klabu yako. Ukikata tamaa, twende tukaisapoti kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Wale wachezaji wenyewe, unaweza ukashangaa wachezaji labda unasema performance, lakini na wao wenyewe inawezekana wanaumia, wanahitaji kuupambana, lakini wanapotuona sisi, nafsi imeumbwa na haya. Na mimi nakwambia binadamu yoyote aliyoumbwa na Mungu anapenda sifa. Kuna wengine wanapenda sifa na hela, au kuna mwingine hela nyingi sifa kidogo, lakini wengi, Jamhuri Kihwelo Julio unamwonaga anakwambiaga mimi na hela napenda sifa na hela napenda sifa. Na kweli anapenda sifa, kitu cha kusifiwa, yani afanye kitu ambayo atakuwa anasifiwa anakipenda. Sasa ina maana tunaweza kuwepo uwanjani pale na nini, wale wakatufurahisha wakapambana.
kwa hiyo sio miongoni mwa wanaokataa.
Hatutakiwi, na mimi si thubutu kumuona mwana Simba wa kweli akaseme siendi uwanjani kisa labda tumefungwa mechi 2 zile, au kisa haya unasema kwamba viongozi,
Shida sababu kubwa ya wao wanasema viongozi hawasikilizi. Sio matokeo ya timu. Viongozi hawasikilizi. Kwa wanaona kuna sehemu kuna shida.
nayo inatakiwa kujua akisikilizwi wapi, haisikilizwi. Sio kwamba nasifia viongozi na wapendelea viongozi, hapana. Yaani nasema asikilizwi wapi. Alienda kwenye bodi, kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi kwenda kuonana sijui na Magoli, kwenda kuonana sijui na Mkwabi, kuonana na Mangungu na nani, sijakwenda. Sasa kusikilizwa, iwe umekaa kwenye interview akupigie simu Yeye kwa nini wewe viongozi namba tunayo tusiende pale?
Hizo kwa maana ya kwamba madai yao wanataka Mangungu aondoke.
Okay. Kwa hiyo wasikilizwe. Unajua Mangungu yuko upande wetu.
Kwa mujibu wa mashabiki wao
Yuko upande wetu sisi. Sawa sawa. Kila mtu anakwambia Mangungu aondoke, aondoke, sawa. Lakini tunafanyaje sasa kuondoka? Ina maana anaondoka kiuni?
ndo wanataka sasa kwamba waanzie kwa kugoma, waanzie kwa kugoma kwenye mechi, sababu kwa kuongea kujiuzulu amekuwa hataki.
Kuondoka kiuni. Yaani hiyo wewe hiyo sasa labda nikwambie hakuna mwana Simba mwenye uwezo huo. Hiyo wanaweza wale wenzetu.
Na wakusema aende uwanjani.
Hiyo sasa wanachosema hiyo sasa. Wanataka mfano we MZARAMO sema, wewe nani sema, sema. Kwa hiyo mtu aondoki kwa maneno. Umeona
Kwamba kama wanataka aondoke wafanye vitendo.
eh? Kama anataka aondoke, ina maana ni kwenda kumsomea vipengele vyake. Bwana we kwenye kitu hichi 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 umekosea.
MZARAMO ametambulishwa LIBASSE GUEYE winga.
Weye.
Mlikuwa mnamhitaji winga. Kwanza umekuwepo kwenye michuano ya Chani, alipata tuzo za man of the match.
Nilimuona alifanya balaa zito kule juu, ilikuwa mipira inayokuja ile. Kwanza mchezaji anayeweza kukaa na mali ni mzuri. Yaani ile mali inavyokuja unakaa nayo. Mfano wake tulikuwa na mchezaji mmoja hivi Mkongomani,
Chris Mugalu.
Chris Kopa Mugalu. Alikuwa yeye kazi yake kukaa na mali. Yeye tulikuwa tunacheza mechi moja tuko sijui na Al Ahly, alitolewa kadi nyekundu tukapata hasara kubwa
Orlando, Afrika Kusini.
na Orlando eh? Yaani alikuwa ile mipira yule mwamuzi kaenda kwenye VAR akaja kumpa kadi nyekundu. Alikuwa yote ikija hivi walikuwa waondoki. Baada ya kutoka yetu kwa tunawaona ile.
Wanakuja.
Kwa hiyo ukipata mchezaji kama yule anaweza kuchukua mali akakaa nayo, lakini ukikaa mita moja anakuchukua anaondoka na anapiga. Huyu mchezaji mzuri atakuja kukupa kitu.
Ndio sifa za Libasse hizo.
Ndio sifa zake hizo.
MZARAMO, umeona kazi kubwa wanaifanya Msomali wa Magoroto? Umeona kazi kubwa wanaifanya Msomali wa Magoroto?
Sijaiona, labda uniambie.
Na Hersi Saidi.
Sijaiona, labda uniambie ipi.
Hebu mtuzo mwambie kazi kubwa wanaifanya.
Niambie, mimi sikuiona.
Si amechukua mali yenu mliokuwa mnaitamani. Yeye kaja akabeba mali kutoka Uganda, Allan Okello.
Ipi? Ndio hii sasa kuna watu walivaba. Mimi nikwambie, mtu uliocheza mpira na unajua, hebu niambie ni sahihi kumchukua Allan Okello wakati pale una Moses Abrahamu, sawa sawa, una Moses Mauricio Abrahamu, lakini una Neo Maema.
Morris Abraham.
Wote wanacheza tape moja. Left footer, lakini pia winga zote zile na yote sawa. We Okello anaweza kunani una Morris Abrahamu?
Kweli? Wewe unaenda na nani?
Anaweza kukaa ukasema
Okello na Morris unaenda na nani?
Morris Abrahamu yuko vizuri kwenye fitness, ana miguu ya kupiga, ana kila kitu. Kwenda kupokonya mipira, mpira unaoharibika akienda anapokonya. Yaani unavyomuona yule Jose Miquissone wa zamani, Simba anakuja ndo yule. Yule kwa kuwa anacheza hapa Simba tu, angecheza nje huko ungemuona hata Msomali wa Magoroto angekuwa akubali.
Alicheza nje.
Angeenda kumtafuta kwa gharama yoyote.
Si nje alishindwa ndo akarudi mkamchukua nyinyi.
Nje kacheza kule baada ya mkataba huu tumechukua kaja hapa kwenye chuo cha soka. Alivyoingia hakuwa vile. Kila tunavyoendelea anazidi kuimprove. Alikuwa mwanzo au kikosi cha kwanza anaingia za mwisho, lakini sasa hivi unamuona anaweza kucheza 45, anaweza kucheza dakika 70, au anaingia unaona mashabiki wanapiga makofi, wanapiga makofi kwa sababu yule mchezaji ni mzuri. Lakini huyo huyo Msomali wa Magoroto uji kumkandamiza unasema udhifie walioondoka. Walifeli chungu mzima, pu pu pu. Wameenda kuchota wengine kule.
Wakati unasema Okello nyinyi kwenu haikuwa sahihi kuja. Huyu aliyokuja Libasse naye ni winga. Tayari mna wawinga au kina Neo Maema, kina Mpanzu, kina Kibu, kina Mutale.
Okay. Yule anacheza winga, anacheza namba 10, sawa sawa eh? Na unaweza kumchezesha hata kiungo. Umeelewa? Ukiwa na mchezaji anayocheza namba zaidi ya 4 ni mzuri sana. Yote anacheza. Kama unavyomuona Nabi Kamara, namba 8 yupo, fullback ya kushoto yupo, namba 6 yupo, kukiwa kubaya mchezeshi hata halfback 4 anazima vizuri au center half.
Kwa hiyo yule anaweza hivi na hivi, lakini ukija huko utapata namba yake moja tu. Umeona? Sisi tulikuwa pale namba 10 mtihani. Unaweza ukashangaa kaja winga lakini hivi, lakini mfumo wa watu wafupi wafupi. Yule si umemuona mrefu? Sio wale wafupi tunao na wanacheza vizuri.
Kwa
Kwa hiyo lazima tuje tubadilishe ladha, tutoe aina ya uchezaji ule tuweke wa aina yule, yuko tofauti na wale. Umeona?
Na Jean Charles Ahoua anaondoka.
Sawa, amehudumia muda mrefu, amefanya, lakini mbele tunaona kabisa kila siku nyingine hivi amewakwaza mashabiki mara ngapi?
Ahoua.
Mara ngapi? Mashabiki hao wao chokochoko. Amewakwaza.
Kwa hiyo bora
Ilikuwa nani nusu fainali Zanzibar, kakosa goli yeye na goli. Kipa hayupo. Kashampiga chenga, katoa nje. Au umesahau?
Na Stellenbosch.
Alitoa na Stellenbosch Zanzibar pale. Lakini kukawa na mengine mengi. Kwa hiyo ina maana hakuwa makini kwenye kuhudumia ajira yake. Kiufupi sisi mashabiki tunataka matokeo basi, si furaha yetu ni hiyo. Kwa hiyo viongozi tutawalalamikia sana, kwa sababu sie tunahitaji matokeo. Wasilale kwa ajili ya hii klabu, wanatakiwa wasilale. Umeona? Lakini kwa haya yanayotokea tulitakiwa tuseme viongozi wote waondoke. Yaani kwa haya matokeo tuliokuwa tunayapata nyuma, ilitakiwa tuseme wote waondoke
ambayo mmeyapata mpaka sasa hivi.
Hadi sasa hivi, kwa sababu ile Zanzibar unaweza ukashangaa. Zanzibar, je, kocha akapewa nafasi aje tumejivunja au nini? Maana ile ndio imewaumiza wana Simba ujue. Wana Simba ilowaumiza Zanzibar na ile tulofungwa na Azam hapa.
Si ndio maana wenzako wanasema waende uwanjani
Ile mechi ya Azam na ile ya kule, hamna mtu alosema ndio uwanjani. Hao wengine wanafuata ukumba.
Hata ndugu yako Mziwanda mimi nimemsikia.
Nakwambiaje? Nakwambiaje? Kuna watu wanafuata miemko. Waache. Ile barua kaandika Ally Kamwe, kile kiujumbe wao wanakifata. Baadaye atakuja kutucheka. Nakwambia mimi.
Mzee wa jasusi.
Kwa sababu kama unani ujue tulikaa pamoja tukakubaliana bwana tusiende, tukasema wenyewe. Lakini kimeseji tu kimoja kimemo akijulikani kimetoka wapi, basi watu wanakifanya. Sasa niwaambie, tukaandika Ally Kamwe, Simba haiachwi. Haiachwi.
Kwa
Na tukiacha ndo inazidi kudidimia. Sasa tunakubali ididimie. Mimi nitakaje kuangalia mechi nimekaa kwenye TV alafu naona Simba inafungwa, huyo naenda kulala. Roho nitakubali? Hiyo roho itasuzika kukaa hivyo. Wenye fursa ya kila siku tunatakiwa kwenda kuisapoti, twende tukaisapoti. Kwanza tunapenda tukiona klabu yetu inapendeza. Ile burudani tu, starehe tunapenda. Matokeo sio rafiki, watu hawayataki. Hata mimi siyataki. Kwa sababu kama unatoka pale umeumia, ni siyataki na kwenda pale kutafuta furaha, yani nione klabu ina. Kwa hiyo ina maana kukosa kwenda niache peke yake hakuna faida. Alinani aliimba nyimbo ile, siachi Simba yangu peke yake iliye ukiwa, na kesho itapigwa. Kesho nitamwambia Faida Asumani kesho aipige Isamuyo mapema tu kabla hatujaingia uwanjani, lazima ipigwe ile.
Isamuyo pale.
Siachi Simba yangu, siachi Simba yangu iliye ukiwa peke yake iliye ukiwa, ile itapigwa ile. Alafu itapigwa ile Tanzania hakuna kama Simba, na hakuna kweli ujue.
Unakubaliana na wanaosema Ally Kamwe amekuwa akiwaendesha sana, kwa sababu umesema Ally Kamwe ndo aloandika ile barua.
Akifanya kitu kidogo, ndo nakwambia, akifanya kitu kidogo tu yeye, yani akifanya kitu kidogo tu, akikiona kitu kimetokea, akisema akafanya yeye, watu wote wanakimbilia huko. Wanakimbilia huko. Mimi sio muumini ya hayo.
Kwa amekuwa akiwaseti.
Sio kwa hiyo anavyoaseti inakwenda. Sio wenyewe tulishawaigi kuwaseti.
Kwa hiyo ni kupotezana.
Tunawaseti seti, tunawaseti seti, wanaingia kwenye mfumo, wanachanganyana. Kwa hiyo yeye kalia, yeye anataka kutuvuruga. Kwa hiyo mashabiki kama tunavurugika sawa, lakini kimimi binafsi nitaenda uwanjani. Umeona? Kwa hiyo kama mtu aendi na asiende, lakini ajue anaiumiza klabu yake. Klabu anaipenda. Unajua hii vita ya matokeo inatakiwa tupigane wote kwa pamoja.
Tupigane wote kwa pamoja. Awe huyo Mangungu apigane, Magoli sijui apigane, Mkwabi, yani wale viongozi wote tushirikiane, tupigane pale. Sasa kama mtu anakaa pembeni anakuwa msaliti. Tupigane pointi tatu twende. Hii ligi iko mwanzoni, ina maana hicho wanachokisema tukatae kabisa. Sasa hivi tuseme kwamba msimu huu ubingwa hatuna, wakati ligi ndio imeanza na usajili unauona kama huo umeanza, si ndio tumeanza kusajili?
Ndio mmeanza.
Kwa hiyo hujaona usajili, utakuja kusema alafu baadaye ukasikitika. Miemko ipo, wala sikatai. Kila mtu ana jazba yake. Unaweza hivi, ndio maana mwingine akiwa na jazba aongei.
Anakaa kimya.
Akiwa na jazba aongei, anaacha kesho nikitulia nitaongea. Kwa sababu utatoa kitu ambacho wewe mwenyewe kitakusuta. Utakisema kitu leo, alafu kesho ukitaki kile ulichokisema unafanya unachoona sahihi.
MZARAMO, tumalize kwa usajili ambavyo mmeanza kutambulisha, unategemea kuiona Simba mpya chini ya Steve Barker?
Kwa usajili nilouona leo, ambayo kwa sababu sikutarajia kama atasajiliwa huyo, imani inanijia. Imani nilikuwa sina kiukweli. Lakini kwa nilichokiona leo alokuja akatambulishwa mchezaji wa kimataifa, basi imani inakuja, naamini kwamba wanaanza kututengenezea Simba kubwa na kero zetu wanazisikia.
Kwa mnaanza upya?
Hatuanzi upya, tunaongezea. Sio kuna wachezaji wanatakiwa waendelee.
Mnajazia jazia.
Yani tunaendelea. Kwa hiyo ukiona vile kuna wachezaji watatupisha, alafu kuna wachezaji tutaendelea nao, lakini Simba hii unayoiona sio ya kusema tunaanza upya tutoe sijui wachezaji 9 tuweke 9, hapana. Hatupo huko, sio soka magogo.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea kesho.
Niwaambie tu kesho mapema tukutane Isamuhyo kwenda kuhakikisha tunaishangilia na tunapata matokeo, tunaweka alama zetu 3 huku tukiwainda taratibu.